Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Bwana kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka ya 30. Tusikilize somo lenyewe. Njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Wapendwa, leo ni sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na ni siku ya kutakatifuza mapadri. Wapendwa, somo letu linatufanya tusikie mwaliko wa Yesu kwa kila mmoja wetu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Ni mwaliko unaotoka ndani ya moyo uliojaa upendo. Tunajua kuwa moyo ni alama ya upendo. Bwana alitupenda kwa moyo wote. Alitupenda upeo. Alitupenda hadi kumwaga damu ya moyo wake kwa ajili ya kutuosha dhambi zetu. Alitupenda mpaka akamwaga damu yake yote pale moyo wake ulipochomwa mkuki, kama mwinjili Yohane anavyotuambia. Ukombozi wetu una thamani ya damu ya Bwana. Ndivyo Petro mtume anavyotuambia akisema, nanyi mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Barua ya kwanza ya Petro mtume sura ya kwanza aya ya 18 na ya 19. Ni moyo huo ambao tunauheshimu na kuutukuza. Na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa aliweka sikukuu hii ambayo ilikuwepo tangu zamani, tangu enzi za Mtakatifu Margareta Maria Alacoque, iwe siku ya kuwatakatifuza mapadre kwa kuwaombea wawe watakatifu ili waweze kuiga kikamilifu mapendo ya Yesu katika majitoleo yao kwa utume waliokabidhiwa. Wawe na uaminifu kwa mfano wa Yesu na katika Wawe ndio kwa Mungu na kwa kanisa, na hivyo wawe na moyo wa kupenda kushughulikia wokovu wa watu kama Bwana anavyoagiza. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Injili ya Yohane sura ya 13 aya 34. Ratiba ya kichungaji ya jimbo la Sumbawanga inaelekeza kuwaombea mapadre siku hii ya leo, kuwaombea mapadre ili wawe watakatifu, na kwa kuwa watakatifu watimize wajibu wao katika kutekeleza utume wao wa kichungaji na uinjilishaji. Na wapendwa, tufanye hivyo yote ikiwa ni kwa utukufu wa Mungu, na atukuzwe Mungu milele. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.